Sio vizuri kupata mimba kabla ya ndoa kibibilia. Basi wanarudi kanisani wanataka kufunga ndoa, ile sio ndoa, ndio maana inafungwa ndoa, inabarikiwa. Ile kule sio ndoa, yale ni mahusiano yao wenyewe. Wanarudi kanisani, kuna taratibu za kanisa za kuwatakasa.
Nimekuwa nikifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nimekuwa nikifuatilia mafunzo yako, interviews mbalimbali, lakini pia nimeona ukiwa unafundisha kuhusiana na ndoa. Nikaona hii kama limewekewa mkazo sana. Ndoa ni nini? Kwa sababu naona watu wengine wanatafsiri kuwa ndoa ni kifungo baina ya mwanamke na mwanaume, wengine wanatafsiri vile ambavyo wao wanajua. Kama mchungaji, ndoa ni nini?
Tafsiri ziko nyingi na watu wamefanya utafiti na watu wamepata PhD kwa neno ndoa. Hatufanani kwenye tafsiri na inategemea ndoa aina gani. Kila ndoa ina mtazamo wake. Iko ndoa ya kimila ina tafsiri yake. Ndoa ya kiserikali ina tafsiri yake. Ndoa ya kanisani ya Kikristo ambayo mimi kama mchungaji ina tafsiri yake. Hatufanani tafsiri. Wakati mwingine mimi naeleza kama mchungaji, mtu mwingine analalamika, kwenye tafsiri yako wewe tafsiri vingine. Kwenye kanisa mimi natafsiri kama kanisa. Naelezea nikiwa wapi. Mtu mwingine wa imani nyingine ananilaumu unajua, anatukana. Mimi sitafsiri kwenye imani yako. Ng'ang'ana kwenye imani yako. Kama umeruhusiwa kwenye imani kuoa wake wengi, oa hata 100. Sisi kwetu mke mmoja mume mmoja. Hata kama mambo yanashindana ndio hivyo hivyo. Hatuwezi kubadili mpaka Bible itakapoandikwa upya. Labda Yesu arudi aandike tena. Hatuwezi kubadilisha maneno. Kwa hiyo ndoa kwenye tafsiri ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imefanywa marekebisho nao wana tafsiri yao. Lakini mimi tafsiri yangu naona ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya mke na mwanamke na mwanamume waliofikia umri wa kuoana kisheria. Pia kuna umri wa kuoa, waishi pamoja kama mke na mume, ndio ndoa ya Kikristo. Makubaliano ya hiari. Lazima umuoe mtu au patano au agano la hiari. Kuna mambo matatu: makubaliano au patano au agano la hiari. Haya maoni yangu mimi ujue. Sasa mtu asije akasema sio hivyo, wewe toa maoni yako pia. Kila mmoja atoe maoni yake. Na mimi na watu wawe na hiari. Hiari ni heshima pekee ambayo Mungu amempa mwanadamu. Uoe kwa hiari. Usioe tu kwa sababu umemtia mimba huko unanung'unika kama nisingemtia mimba nisingemoa. Hapo ndoa haipo hapo. Unaoa kwa ajili ya mimba, unatamani hata mimba yenyewe ingetoka. Ndio maana migogoro ipo. Kwa hiari. Usioe tu kwa sababu nimekaa naye uchumba muda mrefu, watu watanionaje? Watu wameshajua. Hiyo sio sawa. Au unamhurumia, unaenda kuolewa na babu unamhurumia, akahurumie kwao. Mzee huyu unamhurumia, amekimbiwa na wanawake wengi. Hakuna kuhurumiana. Makubaliano ya hiari. Hiari hushinda utumwa. Kwa hiari unaweza ukabeba gunia la misumari, ndugu mtangazaji. Kwa hiari. Bila hiari yako hata bahasha unaiona nzito. Kwa hiari wanacheza ngumi watu, boxing wanacheza, anapigwa chini, anaanguka, anahesabiwa 1 2, anaamka, anafuta tena, anagonga, anaanza tena jab. Uppercut, left hook, anasonga mbele. Na huku damu zinatoka kwa hiari. Ndoa ni makubaliano ya hiari. Ndoa ni furaha. Ndoa sio kifungo. Na ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Ni makubaliano ya hiari. Hiari hushinda utumwa. Kwa hiari unafanya lolote lile. Kwa hiari watu wananyanyua machuma. Tulikuwa tunanyanyua chuma pale Mchikichini bodybuilding Ilala CCM miaka ya nyuma, na marehemu Pawa Bernardo Taiki Cha marehemu. Akina Pawa marehemu Pawa Semoma alikuwa pale gerezani pale fundi seremala. Marehemu akina Liston Spoiler Dudu sio wako wapi. Tu wananyanyua machuma hata kupiga mswaki unashindwa wakati mwingine. Akina Chuma Wasikinde, akina Haruna tunanyanyua chuma pale, akina nani Abu Boryang tunanyanyua nao chuma, akina Costa Mwabe wacheza mieleko kutoka Uganda wanakuja, akina Beni Ntare Mr Tanzania. Watu wanapiga chuma mpaka anashindwa kunyanyua hata mkono. Akina Abasi Nguza, si yuko wapi Nguza Abasi? Akina Heri Masambla wananyanyua chuma pale, mpaka hata kuchuchumaa huwezi toilet kwa hiari, kesho unaenda tena. Piga chuma tena, mwili unajaa mpaka moyo unajaa, lakini kwa hiari. Ndoa ni jambo la hiari. Mkioana bila hiari ni kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Huko unasema mimi hivi ningemwacha yule, lakini nimekaa naye muda mrefu. Da, huyu si vipi? Hiyo sio ndoa, itakufa tu.
Okay, ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili, lakini pia ndoa ni makubaliano ya hiari.
Hiari, wafikia umri kuoana kisheria.
Lakini pia tumeona hizi ndoa ambazo tunasema ni makubaliano, wamekubaliana, lakini baada ya muda fulani unaona ndoa kunakuwa na mitafaruko, ugomvi ndani ya nyumba. Nadhani ni asilimia nyingi kwa kwenye generation hii naweza nikasema ndoa zimekuwa zikivunjika sana. Unadhani kosa huwa liko wapi haswa? Nini huwa tatizo haswa?
Mtazamo wa mtu kuhusu anapoingia kwenye ndoa anatazama nini? Mwingine anaoa mke ili aje kumpikia. Wakati mwingine mke anaumwa, inabidi upike mwenyewe, hataki. Anaoa mke kwa ajili ya mahusiano tu. Mahusiano utachoka baadaye. Yaani unaoa kwa ajili ya nini au unaolewa kwa ajili ya nini na unaenda kufanya nini? Wewe ni nani? Hata ukiomba kazi saizi unaulizwa kwenye interview, unataka kazi, kwa nini unataka kazi? Hakuna swali linaudhi kama hilo. Unawaangalia wanakufanya interview mpaka unakasirika wewe. Vile utakavyojibu ndivyo utakavyoishi. Kwa nini uoe?
Watu hawajui kwa nini unaolewa na unayemuoa unamjua. Wanaanza kupendana watu bila kufahamiana. Anafikiri anatengeneza malaika. Huyo ni mtu kama mtu mwingine huyu. Ana utashi, ana mtazamo wake. Hakuna muungano mgumu kama muungano wa ndoa. Muishi pamoja. Mtu ambaye sio ndugu yako, kila mtu kazaliwa kwao, amelelewa kwao, ana taratibu zao, desturi zao. Mnaoana mkae pamoja. Hata mama yako wakati mwingine mnagombana. Hata dada yako mliozaliwa tumbo moja mnagombana. Hata kaka yako mnagombana. Mliozaliwa tumbo moja. Unakutana na mtu ghafla. Kama unaoa kwa ajili ya mihemuko ya mahusiano, mihemuko itaisha. Ikishaisha unaona kama umekosea. Unaona kama unaumia. Kwa nini unaolewa? Kwa nini unaoa? Unaenda kufanya nini? Wewe ni nani kule? Hivyo vitu muhimu sana. Maarifa na ufahamu wa kujua kwa nini naingia kwenye ndoa. Mwingine anasema nataka nipate heshima. Akikuvunjia heshima inakuwaje? Utaua. Yaani wewe unatakiwa upewe heshima wewe nani? Hata Mungu apewe heshima namna hiyo. Yaani watu wengi ukiwauliza kwa nini unaoa, nataka nipate heshima. Wewe mjinga, kwani wewe peke yako ulivyokaa hapo upate heshima? Au utapewa heshima na mwanamke, una mawazo au utapewa heshima na mwanamume? Anaweza akakuvunjia heshima. Huyo anasema akupe heshima, unajua kama ana heshima? Pengine heshima hana ujue. Unaolewa na mtu dishi limeyumba huyo. Au unamuoa mtu ambaye anakula ngada. Wewe unadhani nataka nipate heshima. Unamjua ana heshima? Hata mwana ujue kuna matokeo unapooa, kuna aina mbili au unapoolewa aina mbili. Kuna furaha, kuna maumivu wakati mwingine. Vyote ujiandae kupokea wakati mwingine, kusonga mbele. Unaoa unatengeneza paradiso. Sio paradiso hapo. Unamuoa mtu mwenye mapungufu, mwenye madhaifu kama mtu mwingine ujue. Unaolewa na mtu mwenye mapungufu na madhaifu kama mtu mwingine. Ila Mungu ameruhusu ninyi muoane. Kwa hiyo ni vizuri ujue kwa nini unaolewa na kwa nini unaoa. Unayeolewa naye, unayemuoa unamfahamu au umeanza kumpenda kabla ya kumfahamu? Unaweza ukalipenda simu, ujumbe ulifahamu linazimikia njiani. Na unanunua pale Ubungo, hujafika Mwenge ishakufa. Unaona? Ulikuwa huijui wewe, umeipenda kuitazama kwa macho. Wanaume wanapenda kwa macho, wanawake wanapenda kwa moyo. Ndio maana mwanamke akipenda mtu wake asikii, aoni, aambiwi. Hata akiwaambia wewe cha pombe, anasema atabadilika mbele, abadilike kwa ajili yako. Acha na pombe kwa ajili yako wewe nani? Hajabadilika kwa wazazi wake. Hajabadilika, nyumba za ibada zimehubiri, hajabadilika, abadilike kwako wewe. Lakini wanawake wanapenda kwa moyo, anasonga mbele hivi kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Huku anasema unajua nyinyi wanaume mnakuwaga waongo nyinyi, huku anaenda. Anajua kabisa na anakuambia wazi, nyinyi mnakuwaga waongo nyinyi. Lakini anaenda, ameshapenda kwa moyo. Mwanaume anapenda kwa macho. Macho yetu yanaona nini? Hawataamini macho yao. Baada ya muda mwanamke aamini macho yake ujue kwamba ndio yule aliyenipenda kufa kupona. Kwa hiyo kwa nini unaoa muhimu sana. Kwa nini unaolewa? Unaenda kufanya nini kule? Lakini wewe ni nani kule unakokwenda? Hiyo kitu muhimu sana.
Hivi ule msemo ambao unasemwa uzuri wa mwanamke ni urembo, amini ni tabia na si urembo, uko sawa? Lakini pia kwa wale baadhi ya watu au vijana ambao wanasema au wanashauriana ukiwa vijiweni, usiwe mwanamke mzuri atakusumbua na nini, huwa mwanamke fulani hivi wa kawaida na nini, hao ndo waga wanatulia kwenye ndoa. Hizi kauli ziko sawa?
Hayo mawazo ya vijiweni hayo. Vijiweni ukisikiliza sana unaweza usikae na mtu ujue. Sababu wale wenyewe wanaotoa elimu hiyo hawajaoa. Wala hawajui ndoa kwenye vijiwe. Vijiwe mambo ya vijiweni hayo. Na wakati mwingine hata vijiweni watu wazima utasikia mwanamke usimpende sana. Yeye ni hatari ujue. Ukimpenda sana atadeka. Wewe anamfanyia ukatili wa ovyo ovyo, hauna hata maana. Na hayo mawazo ya kijiweni. Kwa sababu yule ndio rafiki yako. Yule umeachana na baba na mama, unaishi na huyo maisha yote. Kama umeoa una miaka 30, utaishi miaka 80. Una miaka 50 ya kutengeneza hasira na maumivu. Wewe unakuwa mjinga ujue. Miaka 50 mbele ya maumivu na hasira ya ubabe usiokuwa na maana. Mwanamke mzuri yuko wapi? Wako warembo na wazuri, vitu viwili tofauti niliwaambia. Urembo ni kujipamba, uzuri unazaliwa nao, na uzuri ni wewe mwenyewe unatafsiri. Mimi kasimu kangu hapa unakiona kabaya kamepigwa rubber band, lakini mwenyewe nakiona kizuri. Na nakupa sifa yake kwamba haipotezi chaji, original hii. Hata ikianguka haifumuki. Lakini hata namba zote zimefutika. Mimi mwenyewe ndo natafsiri uzuri. Wewe mwingine unaona mwanamume mfupi kama mimi hafai. Mwingine unaona ndo anayempenda mfupi, portable kama Kimobiteli Kasimu. Mwingine mrefu anapenda, mwingine sana refu sana ili alipendeza tukitembea. Kwa hiyo uzuri una tafsiri yako mwenyewe, urembo ndio mapambo. Na ni vizuri wewe mwenyewe uridhike moyoni na huyo mwanamke unayemoa, mwanamume unayemoa. Macho yako yaridhike kwamba huyu ni sawa kwangu, akiwa mnene uridhike naye. Ukiridhika naye mwenyewe hapo hakuna mtu anasema mbaya wala mzuri. Hayo ni tafsiri za watu, wanaangalia mapambo na nini. Hayo mapambo sio mbaya. Mwanamke ajipambe, lakini asijipambe sana kupitiliza, ajipambe kwa kiasi. Lakini uzuri mtu anazaliwa nao, na tabia Na uzuri vinaambatana viwe pamoja pia. Sio awe na tabia tupu mtu awe usafi ndio muhimu sana kuliko urembo na uzuri. Usafi, awe msafi wa moyo, msafi hata wa mwili. Ndio Biblia inaandika kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 kwamba ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Usafi wa moyo na usafi wa mwili. Huo urembo na mapambo na uzuri, hayo matokeo hayo. Lakini usafi wa moyo, hakuna matusi, ndio hiyo inaitwa tabia, usafi. Tabia yake. Tabia pamoja tabia muhimu sana. Uzuri yule ambaye anakufurahisha. Mwanamke akufurahishe mwenyewe kwa macho yako unavyomuona, akufurahishe wewe binafsi, sio watu. Ukisikiliza watu utapata tabu sana. Maana kila mtu anavyomuona uzuri wake. Wewe unaweza ukaona huyu mzuri, lakini kwa mtu mwingine sio mzuri. Ila anayekufurahisha macho yako, hata akizeeka unamuona bado kwako mali kama ulivyomuona mwanzo, unamuona wa thamani. Lakini pia na tabia yake, tabia njema. Na tabia njema huwa inatengenezwa tangu kuzaliwa kwenye familia, lakini wewe mwenyewe pia una tabia njema. Usitamani mtu awe na tabia njema tu mwenyewe huna. Unakuja unatukana. Mwanamke anapokuja kwako ni kama mgeni. Anahitaji kuona utaratibu wako wa maisha. Unarudi mapema, unapanga ratiba ya safari ya maisha kwenye ndoa inapangwa na mwanamume na mke pamoja. Yule ni mgeni, ameletwa hapo, amebebwa na wanja na plastiki yake nyumbani kwako, pap, mtu mzima. Yule unapanga utaratibu, muda wa kula, muda wa kurudi. Akiona umepanga vizuri, safari ya maisha itaendelea. Lakini hujulikani, huna ratiba, naye anabadilika kitabia. Umerudi saa 8, kesho ndio saa 4, hujulikani, hela hazijulikani ziko wapi, yaani hujulikani. Hakuna mazungumzo, anakuita kwenye mazungumzo hutaki, anakuhagi wewe hutaki, unamsukuma, amesimama kama nguzo ya umeme. Yaani umerudi anakuhagi, wao wewe umesimama kama nguzo ya umeme. Mwanamke anataka kuona hata umerudi unamhagi, ah, safi, upo, nipo, vipi chakula, mazungumzo. Pale amekufuata wewe. Ukitengeneza tabia njema, na yeye anakuja kwenye tabia njema kabisa. Lakini unaweza ukambomoa tabia kwa sababu ya maisha yako mwenyewe pia binafsi. Maisha yako binafsi, maisha ya wanaume binafsi yameburuga tabia za wanawake wengi. Mwanamke mgeni, hata kama umepanga chumba kimoja pale, mgeni amebebwa kwa wewe, umeaminika. Kwa hiyo tabia pia inatengenezwa. Tabia pia mnakaa pamoja, mnapanga maisha. Lakini uzuri ni yule anayekufurahisha wewe.
Okay, sawa. Huwa tunawatolea mifano watu maarufu haswa kwa sababu ni watu ambao wanajulikana, lakini pia ni watu ambao tunawatazama sana kwenye ma TV, kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Tupo kwenye swala la ndoa. Nimejaribu kufuatilia kwa asilimia kubwa ndoa za sasa hivi unakuta wameshazaa kwanza, unakuta na watoto wawili, mtoto mmoja au mjamzito, ndio ndoa inafungwa na vitu kama hivyo. Mfano mzuri tuliona kwa Nandy, aliolewa akiwa mjamzito, lakini pia tunasikia kwa kuna ndoa inakuja hivi karibuni ya mwigizaji Jacqueline Wolper. Hizi ndoa zikoje? Unadhani kwa nini inakuwa hivi? Tunaanza kuzaa kwanza au tukiwa mjamzito ndio tunaenda tunafunga ndoa? Kwako kama mchungaji, hii imekaaje?
Sasa wakati mwingine tunaweza kuwalaumu vijana kufuatana na mazingira. Mazingira yalivyo sasa, vijana wengi wanaingia kwenye hilo jambo la kuwa na ujauzito kabla ya ndoa, lakini pia kuwa na mtoto kabla ya ndoa. Wakati mwingine mazingira, unajua tunapita kwenye ulimwengu gani? Zamani haiwezekani. Kwa sababu gani? Ilikuwa sio rahisi, ni nadra sana. Kwa nini? Mwanamke unamuona mara moja tu, hamuonani tena. Na watu wa pwani wakati mwingine baada ya mtu kumaliza darasa 7 hakuna masomo yanayoendelea wakati ule. Ni elimu ya msingi ya kufuta ujinga. Binti anawekwa ndani, anafungiwa ndani, watu wa pwani humuoni tena mpaka apate mume. Siku hizi watu wako nje vijana, ujue. Watu waelewe hiyo, maisha yamebadilika sana. Wasichana wako chuo kikuu, wasichana wako sekondari. Wanakaa pamoja vyuo vikuu, mbwa mwitu na nani? Na kondoo. Sasa tayari wana miemuko, rafiki yangu, ngumu sana kwa kizazi hiki. Tunahitaji tutoe elimu ya kutosha kama unaweza kujizuia, na wengine wanaweza kujizuia kweli, lakini wengine ngumu. Mpaka wengine wanaingia kwenye masturbation, wanavunja nguvu yao kabisa na kuisha baadaye. Kwa hiyo vijana wetu tuwahurumie sana. Badala ya kuwalaumu tuwahurumie na tuwafundishe. Dunia imebadilika mno. Watoto wetu hawako nyumbani leo. Wengi hawapo nyumbani. Tangu darasa 7 anamaliza, anaanza form 1 hayuko nyumbani. Na yeye anakula, anashiba, kijana na miemuko, anahitaji mahusiano ya kimwili. Wengine wanaweza kujizuia, lakini wengine wanashindwa. Sasa wanaposhindwa wanarudi kanisani, waoane, asimkimbie yule binti. Kama amemtia mimba asimkimbie, amuoe. Kumkimbia ni laana huyu. Akimuoa kuna taratibu za kanisa kama sisi wa Kristo za kurudishwa tena, kupokelewa tena. Maana Mungu hata sisi anatusamehe mengi ujue. Ndio maana kila Jumapili tunaingia ibadani kutubu. Hatusemi tulitubu wiki iliyopita basi, mpaka na mchungaji wenu anatubu ujue.
Kwa hiyo kuna taratibu za kanisa. Hatusemi, nikisema hivi watu wanafikiri mimi napalilia au na hamasisha watu watiane mimba kwanza, lakini uhalisia uko hivyo. Dunia imebadilika. Vijana wameondoka wengi, hawapo nyumbani, wako university ujue. Wanakaa mwanamke, wanatembea pamoja, gari yako wapi? Ile mihemuko ile ya mahusiano ni migumu mno. Lakini kama kuna taratibu za tayari wametiana mimba huko, basi wanarudi kanisani wanataka kufunga ndoa. Ile sio ndoa, ndio maana inafungwa ndoa, inabarikiwa. Ile kule sio ndoa, yale ni mahusiano yao wenyewe. Wanarudi kanisani, kuna taratibu za kanisa za kuwatakasa. Wakishatakaswa wamekubalika mbele za uso wa Mungu, na urudi kundini kwa mchungaji wala mwanadamu. Unarudi kundini kwa Mungu, mchungaji ni shahidi. Kama Mungu amempokea, we nani unasema? We angalia dhambi zako, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndio utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzio. We mdhambi tupu, unalaumu mwenzio. We sekretari wa Mungu, we sio katibu wa Mungu. Waangalie hawa, wahurumie hawa, waombee sasa waishi pamoja mke na mume, wasiachane. Kwa sababu tayari huku mwanzo wa safari wamevurugiana safari yao maisha. Kwa hiyo kama wameamua kuoana, kama kijana umetia mimba mtoto wa mtu, ukiamua kumoa wewe ndio kijana safi. Kuna wengine wanawakimbia huyu. Wanawakimbia kwa ajili ya nini? Kwa hayo maneno hayo ya watu. Au wanawazomea, au wanaenda kanisani shati na mimba. Sasa imetokea, unafanyaje? Maji yakimwagika hayazoeleki, tunaweka maji mengine. Wewe using'ang'ania kuzoa yale yanomwagika. Kwa hiyo hawa wanatakaswa kwa utaratibu wa kanisa, na wakitakaswa huna maneno, funga mdomo wako. Waambie wale ambao bado hawajapata mimba. Unahangaika nao tayari kishapata mimba, wewe una mawazo. Mtu kishaingia kwenye gari bovu, anafika Mikumi kwenye wanyama, unaambia teremka, muombe afike salama, ateremke aliwe na simba. Wewe unataka waachane leo? Wasema na wale ambao bado. Wakati mwingine unaenda kumhubiria marehemu, wewe marehemu ulikuwa unakunywa pombe, marehemu hufai. Yule asikii kwenye sanduku, wahubirie hawa waliokuja. Marehemu hawezi kufa tena. Ndio kesha kufa tayari. Au unakataa jamaa hao amechelewa kuleta mwili, marehemu atakufa mara mbili. Kesha kufa basi, hafi tena mara mbili. Hata ukisema naye ukimlaumu marehemu hasikii. Sema na hawa walio hai. Sema na wale ambao hawajapata mimba. Waliopata mimba wafuate utaratibu, lakini sio vizuri kupata mimba kabla ya ndoa kibiblia. Hakika kama wamepata, sisi ni wazazi na Mungu ni Mungu wa rehema. Njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa hawa wanaoana, wewe ulitaka vipi? Watelekeze. Wakitelekeza unakasirika, wakioana unakasirika. Unatakaje? So, waoe wao wewe au wakuoe wewe? Yaani watu wengine wanashangaza. Wakioana hataki. Wakitelekeza hataki. Anataka sasa mimba, wakitoa mimba wanapata dhambi. Wafanyeje? Na wameshaanguka tayari. Tunawarejesha tena. Tena Biblia inasema ndugu akigafirika, ninyi mlio wa roho mrejesheni kwa upole. Amegafirika. Kuna kugafirika kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo kikanisa sio sawa. Lakini wakishaanguka kuna taratibu za kuwatakasa, na tunatamani hao vijana waliotiana mimba waoane. Sio kumtelekeza. Kumtelekeza ni dhambi sana. Au akatoe mimba. Kutoa mimba ni dhambi, sio sawa kibiblia. Wengine mimba kutoa sawa, lakini kibiblia. Mimi nazungumza kibiblia ni dhambi. Kwa hiyo mimi naona kama wameamua kuoana, wametiana mimba, wameshindwa kusubiri, wamefungua biashara bila leseni, wamefanya uzinduzi wa albamu kabla ya muda. Ngoja tuwazindulie sasa. Kwenye ile ndoa ndo tunazindua rasmi sisi. Wenyewe walizindua kabla muda, nyimbo zimepigwa, zimeimbwa kabla uzinduzi. Sasa sisi sasa kama watu wenye akili tunawaita, tunaambia sasa tunawafanyia uzinduzi rasmi.
Basi sawa, ningependa nisikie ushauri wako sasa, nini kifanyike, kwa sababu kwa mimi ninavyoona na jinsi ambavyo nafuatilia, hata marafiki pia unaona ni wale ambao wamepeana mimba ndio wanaenda kufunga ndoa. Nini kifanyike? Jukumu la nani kuwafundisha hawa ili wasifikie kwenye situation, kwenye stage nyingine kabla ya kupitia hii ya nyuma? Nani ana jukumu la kutoa mafunzo kwa hawa vijana?
Njia ya kwanza kwenye familia, nyumbani. Mama wazazi wazungumze wazi. Hapa ulipofikia umri huu, ukienda na mwanamume utapata shida. Unaweza ukapata mimba, ukihangaika na mwanamke anaweza akapata mimba. Nyumbani, zamani jando na unyago vilifundisha hivyo. Lakini baadaye kwa mawazo ya kijinga tukaona vitu vya hovyo. Tukaona vitu vya kijinga vya Kiafrika vya hovyo, tukaanzisha vitu vyetu vinaitwa kitchen party. Tunaita Kiingereza ndio tunaona raha vile vile. Na ni gharama kubwa kuanzia kitchen party gharama, yaani wanateseka vijana. Ndio maana wanatia mimba mapema wakati mwingine. Pia gharama ya kuoa sio mchezo. Wanateswa, yaani watu sherehe sare nyingi, kitchen party sare kama wajinga ujue. Mpaka tutoke kwenye ujinga. Vijana wanaona mimi hela nyie sina. Mwenyewe akiwaambia wazazi nataka kuoa, namuuliza wewe una ngapi? Mimi sina kazi, ngapi naipata wapi? Eti wewe una shilingi ngapi? Wanaandaa pombe wakanywe, wakati wa maharusi wanawaacha hivi. Watu wanaamua ngoja tuchukuane tukae. Wakati wewe tumewafikisha huko sisi wenyewe. Kwanza tuondoke kwenye sherehe za kijinga hizi. Watu wa pande zote mbili tungemaliza pale kanisani, watu wanakula, wanakunywa soda, wanatambulisha.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.